Habari sana kusikia neno la mama. Mama, utajitambulisha majina yako, unapotoka na utatuelezea kwa uzuri kabisa kuhusu juma la misioni na nini tutarajie kupata kwenu na ujumbe wako kwa wale hata ambao hawajaweza kufika mahali hapa. Karibu sana mama.
Asante. Kwa jina naitwa Navoneiwa Ezekiel Mshana, ni mwenyekiti wa Uinjilisti la Turiani, lakini pia ni mwenyekiti wa uinjilisti katika usharika wa Mtibwa. Kwa mwaka huu ni mara yangu ya kwanza kuweza kushiriki katika juma la misioni. Mara nyingine zinatokeaga lakini sijawahi kuhudhuria. Lakini nimejifunza mengi kwa siku ya leo. Kwanza kabisa kwa ajili ya uitikio wa watu, wachungaji wengi wa dayosisi yangu ambao nilikuwa siwajui, cha kwanza kabisa nimewajua, nimewafahamu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo nimejifunza kutambua wachungaji mbalimbali wanaotoka katika dayosisi yangu. Tofauti na pale tu ningekaa kwenye usharika wangu nikaletewa mchungaji mgeni nafanya kumshangaa, lakini nimeshawatambua tangu sasa. Lakini pia kusanyiko ambalo tumeliona katika kusanyiko hili ni watu wengi. Nimezoea kwenye mikutano mingi, mikutano ya Umoja wa Makanisa, mikutano ya New Life in Christ, lakini mikutano kama mikutano ya uinjilisti ndani ya KKKT Diocese sijawahi kuona. Kwa hiyo nimejifunza hilo na nimepata kuona mengi. Kwa hiyo nipende tu kuambia wale ambao hawajawahi kuja katika makusanyiko kama haya, kuna vitu ambavyo tunapata na kuna vitu ambavyo tunajifunza. Lakini pia tunategemea sana kuvuna watu wengi ambao wako nje ya Yesu, kwamba wataingia ndani ya Yesu katika kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri. Kwa hiyo waliko huko wanaposikia sauti hii watuombee ili tuweze kufanikiwa katika juma letu hili la misioni. Bwana aweze kufanya na kuwasimamia na kuwasimamisha watu katika juma hili. Mapokezi kwa kweli tumeona ni mazuri kutokana na hali yao walionayo, wametupokea, wametukarimu vizuri. Tangu asubuhi tulipoingia tumekaribishwa, tumepokelewa vizuri, tumekunywa chai na hata sasa hivi tumekula vizuri, tumeshiba, tunawashukuru. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, ni wakarimu, kabila ya ufugaji ni wakarimu, tunawashukuru sana.
Hivyo tunaamini kwamba mtakuwa na juma zuri kabisa lenye baraka. Amina, tunawatakia kila la heri sana mama.
Amina mwanangu, barikiwe sana.
Amina sana.
Amina.